Kweli na uwazi.
CCM, CCM we, CCM we.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Mashariki utakiona chama chetu, ae.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Magharibi utakiona chama chetu,
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
na kusini utakiona, utakikuta.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Kaskazini utakikuta, utakikuta we.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Majumbani utakikuta, kimeenea.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Mitaani kimeenea, kimeenea.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Kwenye vijiwe utakikuta, kimeenea.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi. Chama chetu, chama chetu,
Chama chetu wewe ae, chama chetu yeye ae, chama chetu yeye ae, CCM, CCM, chama chetu.
chama chetu, chama chetu, chama chetu, chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Kwenye vijiwe utakikuta chama chetu,
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
kwenye daladala utakikuta chama chetu,
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
kwa mashule utakikuta, utakikuta.
Chama chetu, chama chetu, chama chenye ukweli na uwazi.
Ndugu zangu wapendwa,
وعلى جنوبهم. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك زيته وما للظالمين وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العلي العظيم.
Wa Chama cha Mapinduzi wenye dhamira ya lakini kabla hajaja kwenu amefuatana na viongozi mbalimbali ambao ningependa kuchukua fursa hii kuwaita mmoja mmoja ili wapate fursa ya kuwasalimu na kuwapa ujumbe wa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! Bado hawasikii Mtambwe. Mapinduzi! Ndugu Katibu Mkuu, kiongozi wa upinzani wa Zanzibar, vigeugeu na vinyonga, na anayeongoza ukinyonga ni Maalim Seif, na nao ushahidi ambao naweza kutoa hata mahakamani. Mwaka 82 alikuwa mjumbe wa kamati kuu, akavaa rangi ya ujumbe wa kamati kuu na ujumbe wa NEC na CCM, akawa anazungumza muungano wa serikali ngapi? Mbili. Akaona kwamba Bwana Aboud Jumbe anataka kuleta mswada au sheria au waraka wa kubadilisha muundo wa serikali. Yeye akaenda akaiba katika shubaka ya Ikulu ili kumkomoa Aboud Jumbe. Kwa hivyo akasema kwamba Aboud Jumbe Ramadhani Haji Faki na Dorado Ni watu wabaya sana, kwa sababu anataka serikali tatu, yeye anapenda serikali mbili. Mtetezi mkubwa sana, wakili kabisa. Kwa hivyo kwenye neki Dodoma pale, mimi nilikuwepo, akaanza kutoka jasho na mbwembwe na za kumwadhibu Aboud Jumbe kwa kutaka serikali tatu. Mwisho akasema hao watu ni mahaini, lazima wahukumiwe. Na kifo, uhaini kwa kimahakama ni kifo, uhaini kwa chama kifo cha kichama. Kwa hivyo mwisho wake, bahati mbaya, Rais wa Zanzibar Aboud Jumbe, mwalimu wake wa skuli ya Lumumba, alimpeleka chuo kikuu cha Dar es Salaam, alimpa waziri wa elimu, akamtosa kwa sababu ya serikali tatu. Mwaka 84 akawa waziri kiongozi wakati wa Mzee Mwinyi, akawa msemaji mkubwa sana kutetea serikali mbili katika Baraza la Wawakilishi. Ushahidi nao wa CD, si uongo. Akasema muungano huu muhimu sana, bila muungano huu Zanzibar inakufa, hamna usalama. Ni tabia ya kinyongo. Lakini alipofukuza chama akaanza kuchukua bango la kusema serikali tatu, akaacha mbili. Lakini mwaka jana wakati mchakato unaanza, akaja na sera nyingine kabisa, sera ya mkataba. Kinyonga huyo. Mkataba manake kuvunja muungano. Lakini juzi kibanda maiti hapa akarejea tena serikali tatu, kaanza mbili, kenda tatu, kenda mkataba, karejea tatu. Ni kiongozi ambayo nyinyi mnamfuata kama kiongozi wenu. Mmepotea sana ndugu zangu wa Ukawa, mkimbieni huyo. Hii ndio tabia ya viongozi vinyonga wa upinzani, na ushahidi wa nyaraka wa CD. Hayo nasema hapa, niko tayari hata mahakamani kuthibitisha kwamba huyu bwana ni kigeugeu, ni kinyonga, ni mnafiki, ni mtandi. CCM oye! Ndugu zangu wa Zanzibar, mimi nimekaa bara kwa kusoma, kufanya kazi na ujua sana muungano huu nje ndani, nje ndani, nje ndani, nje nje. Najua umuhimu wake hasa kwa Wazanzibari. Bila muungano huu mapinduzi hayapo, ndugu zangu, tutachinjwa. Wako watu wajiandaa kuja kuteka nchi hii. Mwaka 72 Karume anauawa, nimeona kwa macho yangu kwenye mtandao, Jamshid bin Abdallah bin Khalifa bin Harub anasema kafurahi Karume kuuawa, atarejea tena hapa. Nao ushahidi wa kusema hivi. Bado wapo wanaona kwamba Waafrika wananchi kutawala ni jambo baya. Haiwezekani nchi ikaongozwa na watwana na wajakazi wa chama cha Afro Shirazi Party. CCM oye! Kwa hivyo uhai wetu wa Zanzibari ni muungano huu, maendeleo yetu ni muungano huu. Sasa nikwambieni kwa ufupi, kwa maoni yangu mimi, fursa ambazo Wazanzibari wanazipata uwepo kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar wa serikali mbili. Kwanza, mimi mmoja ni matokeo ya kusomeshwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na serikali mbili. Mimi, Maalim Seif, Abubakari na wengine wote hao wamesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mfumo wa serikali mbili wakati wa Aboud Jumbe Mwinyi. Na vyuo viko vingi sana, tuna vyuo zaidi ya 50 bara vinawasubiri Wazanzibari wajiunge. Hapa kuna vyuo vitatu, kule kuna zaidi ya 50. Mungu akupe nini? Hapa tuna hospitali ya Mnazi Mmoja, bara kuna hospitali zaidi ya 100, nyingi sana. Unakwenda Zanzibari kutibiwa bila shida yote, utakiwe pasipoti, utakiwe dola wala paundi. Mungu akupe nini? Ndugu zangu, hapa Zanzibar wakati wa mapinduzi tulikuwa watu 350,000, leo 1,200,000. Nchi haikui.
Tunazaliana, tunajenga, tutaishi wapi ndani ya maji? Tuna fursa ya kwenda bara kuishi. Sasa hivi wako zaidi wa Zanzibar kule 600,000 wanaishi bara, na wengi wao wana maghorofa wa Dar es Salaam, maghorofa chungu zima. Muungano ukivunjika, maghorofa haya magurudumu yatabaki pale Dar es Salaam, wanachukua wenyewe. Tutalia sasa. Zanzibar tuna shida sana ya eneo la kulima. Zanzibar unapata maeka kwa maeka unalima bila kulipa chochote. Tunagombana hapa ndugu zangu wa Chwaka na Marumbi kwa kuvua. Nenda bara kule kuanzia Mtwara mpaka Mafia hakuzuii mtu. Lake Tanganyika, Lake Victoria, kavue. Mungu akupe nini? Kwa hivyo ndugu zangu, tunaishi hapa kwa kujenga majumba yote haya. Mtu anaambie mabati ya jengo hapa yanatoka wapi? Mabati. Simenti inatoka wapi simenti? Misumari inatoka wapi? Nondo. Bawaba za mlango. Bao. Kwa hiyo ndugu zangu, msidanganyike. Hatuna uwezo sasa hivi kwa dola kwenda kununua bati Dubai, simenti Kenya, haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, nakwambieni Wazanzibari, sisi tuna uchungu na nyinyi, tunakwambieni kweli, wale hawana uchungu na nyinyi, wakudanganyeni. Sisi tuna uchungu na nyinyi kwa kwamba hapana njia zaidi ya kulinda muungano wa serikali mbili wenye maboresho. Nimalizie kwa ndugu zangu kwamba tuwakimbie, tupige kidumbwedumbwe wale watu ambao ni wanafiki, wazandiki, vigeugeu wa kisiasa. Tuungane na ndugu zetu wa CCM na wengine katika kutafuta serikali mbili zenye maboresho. CCM oye! CCM oye! Serikali ngapi?
CCM oye! Ndugu zangu wapendwa, baada ya maneno hayo murwa, naomba nichukue fursa hii bila kuchelewa. Leo ni kitu
CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Kinana, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif, viongozi wakuu wa chama mlio, viongozi waliokuja hapa, bahati mbaya sana hawakusema jina lao kwa ukamilifu. Jina lao kwa ukamilifu wanaitwa ujinga kawaida ya wapinzani. Ukichukua maneno hayo, ujinga ni kawaida ya wapinzani, unapata kifupi cha UKAWA. Niseme nisiseme? Mheshimiwa mgeni rasmi, sio kwamba hawajui umuhimu wa muungano, hapana, wanaujua vizuri, na sio kwamba hawajui kwamba muungano umetufikisha hapa, wanajua vizuri, lakini kwa sababu kundi lao linaundwa na ujinga kuwa ni kawaida ya wapinzani wa Tanzania, wako tayari kuvuruga. Ndio maana nimekuja mbele zenu kuambia, hata nilipowasikiliza Mheshimiwa Katibu Mkuu mimi sikuwaelewa. Tundu Lissu kwa mfano alisimama hapa anasema askari magereza yuko sawa sawa na mfungwa, mateso anayoyapata mfungwa ndio anayoyapata askari magereza. Alafu akasema Maalim Seif aliwekwa ndani, sasa aliyemweka ndani si sawa sawa na yeye alikuwa nje? Kuna shida gani? Kumbe kuna shida gani? Niseme nisiseme? Ndugu zangu wa Zanzibar, nataka niwasihi Shughuli ya kumtoa mwali. Nilienda kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, nacheza mdundiko. Kutahamaki, anatolewa kikojozi, kumbe sio mwali. Niseme nisiseme? Hawa mnaowafuata sio wanasiasa, hawana mdundiko wa siasa, bali ni mdundiko wa vikojozi wa kisiasa. Mtu mwenye akili timamu huwezi kusimama mahala ukawaponda waasisi wa nchi hii, ukamtukana rais wa Zanzibar, ukamtukana rais wa jamhuri, alafu ukasema wapinzani hawana matusi. Maana yake nini?
Anayo
Anasimama Mtikila hapa anawafananisha viongozi wa nchi hii sawasawa na nyani. Jamani, nadanganya?
sawasawa na punda.
Alafu wanasema wao sio watu wa matusi. Kwa nataka niwaambie, wanataka kuwachuuza tena. Nilisema bungeni na leo nawakumbusha ndugu zangu wa Zanzibar, Maalim Seif cheo alichonacho amekipata kwa kuhamasisha watu waue polisi na wamwage damu. Uongo kweli? Sasa leo anatafuta cheo kingine tena kwa kuwahamasisha watu wauawe. Kuweni na akili. Na ndio maana nataka nishauri serikali, na hili kwa kweli nawaletea lawama nyie serikali, kabla kiongozi hajapanda jukwani, mpimeni kwanza sukari. Watu wanaumwa, mnawaacha watu wanaumwa, alafu wanakuja kueleza vitu vya hovyo. Ni mnukuu Maalim Seif juzi, kama kweli sukari alikuwa imempanda. Maalim Seif alisimama kwenye jukwaa hili. Mheshimiwa Katibu Mkuu, vingine ni aibu wala hatufai kuvisema. Maalim Seif alisimama hapa, aliposimama hapa Maalim Seif akasema kuna gari la wanausalama. Alisema hakusema? Kuna gari la JKU yaondoke mara moja. Anasahau kwamba yeye ni makamu wa kwanza wa rais, anatakiwa kulindwa.
Yaliyo kwenye nyumba yetu watu kwa mazurufu.
Yaani makamu wa kwanza wa rais, ili awe makamu lazima alindwe na vyombo vya dola. Vyombo vya dola vinamlinda, anavifukuza. CCM oye! Niseme nisiseme? Makamu wa rais anafukuza ulinzi kwenye mkutano wa hadhara. Kama sio sukari ni nini? Alafu wakija hapa wapinzani wanasema CCM wanatutukana. Niwakumbushe nisiwakumbushe? Maalim Seif kabla hajamkaribisha Dr. Slaa alisema jamani, bomu linakuja. Alisema hakusema? Dr. Slaa kumbe bomu, naye anashangilia. Mtu anaitwa bomu na yeye anakuja anashangilia. Alafu tukisimama tukifafanua mnasema tunawatukana. Hatuwatukani, wanajitukana wenyewe. La mwisho nalotaka kuwakumbusha kabla sijaenda, la mwisho zaidi, Maalim Seif ukitaka kujua kwamba anakoenda ni kubaya, serikali iliyoko Zanzibar ni serikali ya umoja wa kitaifa, ina mawaziri kutoka Chama cha Mapinduzi na ina mawaziri kutoka chama cha CUF. Lakini Mbowe anamuingiza mkenge Seif, anamwambia nikienda Dar es Salaam nitaenda kuvunja baraza kivuli niwaweke CUF. CUF wanashangilia kama mazuzu vile. Hivi baraza kivuli, baraza la mawaziri kivuli na baraza la mawaziri la Zanzibar, baraza la ukweli lipi? Unajua Mbowe kwa sababu yeye akiangalia huku anaona huku, anakuwa hana hakika na anachokisema. Baraza kivuli maana yake nini? Maana yake kivuli sio kitu cha kufata. Saa 5 kiko hapa, saa 7 kiko pale, saa 11 kirefu kuliko mtu. Sasa leo CUF mnashangilia kwenda kushirikishwa baraza kivuli. Hivi nyinyi mna akili kweli? Na nyinyi mnakaa kabisa, kweli Seif katuletea makamanda. Jina lenyewe la Simba analotumia Maalim Seif ni jina la kuiga. Simba mwenyewe alikuwa Mzee Rashid Mfaume Kawawa.
Simba wa kuchonga. Niseme nisiseme? Ndio maana wakati mwingine tunawaambia umuhimu wa muungano wanaujua, ila kuna kitu ambacho mimi nataka nikiseme leo, mnisamehe. Maalim Seif siku hizi namfananisha akili yake na ya mwanangu mmoja mdogo anaitwa Isaya. Nina mwanangu mdogo anaitwa Isaya, akili yake iko sawa sawa na ya Maalim. Siku moja nimetoka safari nikamkuta mke wangu anaoga. Sasa kaingia chumbani anavaa, mimi nataka kuingia, Isaya akasimama mlangoni. Anasema usiingie, mama anavaa. Maana yake Isaya alikuwa hajui kwamba kweli yeye yule ni mama yake kabisa, lakini mimi ni halali yangu. Kwa hiyo Maalim Seif hajui, yuko kama Isaya hajui kwamba nje ya muungano haiko Tanganyika wala haiko Zanzibar. Niseme nisiseme? Hivi nyinyi Wazanzibari mnaomuunga mkono Seif, hebu niwape hesabu za shule ya msingi. Mmeunganisha vitu viwili. Mwenzako anasema cha kwako baki nacho kwa sababu kidogo, lakini cha kwangu kula nayo hutaki. Akili ya wapi hiyo jamani? Ni akili ndogo sana hiyo, kwamba tunaunganisha vitu viwili. Mwenzako anakuambia bwana, kwa kuwa chakula chako kidogo kula na wanao, lakini kama ukushiba na cha kwangu nacho kula, hutaki. Hiyo sio akili ya Isaya hiyo jamani, sio akili ya Isaya. Niseme nisiseme? Wanasimama hapa watu wanatusingizia sisi kwamba tuna matusi kwenye bunge, wakati wao, hebu ngoja niwaambie wananchi, katiba inakwenda kwa process. Awamu ya kwanza ilikuwa ni maoni, kuundwa kwa tume imeundwa. Awamu ya pili ikawa ni kukusanya maoni, yamekusanywa. Awamu ya tatu ilikuwa ni bunge kuyajadili. Awamu ya nne yarudishwe kwenu. Bado awamu haijaisha, wamekimbia, wanakuja tunapelekea wananchi, wanawaleteni nini? Hivi walicholeta kwenye mkutano nini? Hapa kwenye mkutano wao mmetoka na rasimu ya katiba. Alafu watu wanasema wamesoma, kumbe walikuwa wanahudhuria shule tu hapa. Maana nilitegemea wakitoka hapa watoke na rasimu. Rasimu inajadiliwa bungeni, wao wamekimbia, alafu wanasema tunakwenda kuwashtaki kwa wananchi. Wananchi zamu yao bado. Kwa hiyo nia njema ya Mheshimiwa Rais wetu, ndugu zangu, tusivuruge. Anakuja hapa James Mbatia. James Mbatia ni mbunge wa viti maalum, ameteuliwa na Rais Ikulu. Ameapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kiti chake kapewa na Kikwete. Anasimama hapa anamtukana Kikwete. Tena James Mbatia hamjui Maalim Seif, anatumia sauti ya kwanza jukwaani. Mimi niliogopa sana. Niseme nisiseme? Maalim kamsogelea James, anamwambia James sawa sawa, James yuko sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja kuwasihi sisi, itakapofika mahala tukashindwa kuvumilia. Leo Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimejizuia sana kutumia maneno mabaya, kwa sababu juzi viongozi wetu walitukanwa sana, na mimi nikajiuliza, bendera ya chama chetu tu peke yake inaonyesha kwamba ni chama cha amani. Piga makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Niseme nisiseme? Bendera ya CCM ina rangi gani? Tukipanda mahindi yanaota na rangi gani? Tukimwaga mpunga unaota na rangi gani? Piga makofi na vigelegele kwa Chama cha Mapinduzi. Leo nimefanya kazi ya kuchagua, kwa sababu uvumilivu ukitushinda, Mheshimiwa Katibu Mkuu, viongozi wetu wakiendelea kutukanwa, nyinyi mtakaa kimya, sisi tutaondoka, vijana tutakwenda kuwashughulikia kura dada. Haiwezekani, Haiwezekani mtu mwende wazimu kama Mtikila anakaa na wafananisha viongozi na nyani. Haiwezekani, haiwezekani. Mtikila mwenyewe yule amepigwa na kovu hapa kisogoni na wananchi, akili yake sio nzima yule. Na kama Tanganyika ingekuwa inalipa kule bara, Mtikila angekuwa walau na mwenyekiti wa kitongoji. Tangu ameanza kudai Tanganyika, amegombea uongozi, hajawahi kupata. Tia maji, tia maji, juzi Kikwete ndo kamtia kwenye gunia. Yalivyokosa shukurani haya majitu magumegume. Tuwapime tusiwapime? La mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, maana nimepewa dakika 10. Ndugu zangu wa Zanzibar, hawa watu wa ujinga kawaida ya wapinzani UKAWA huwa nawafananisha sana na mama watoto wangu nilipomuoa. Siku nilipomuoa Edina alinipenda sana, lakini baada ya mwezi mmoja akaanza kutema mate. Nikaazimia kumuacha. Nilipokwenda kwa bibi yangu akasema hapana, kama anatema mate tayari ushamjaza mimba, usimwache. Usimwache baba huyo tayari. Nikamwambia bibi, nitakaje naye huyu? Akasema hapana, mnunulie maembe, mpe ukwaju, akijifungua atakupenda. Kumbe kina mama ziko mimba zinachukia wenyewe. Mimi nilikuwa sijui. Nikafanya kazi ya kumnunulia ukwaju, maembe mpaka akajifungua. Alipojifungua wiki ya kwanza kanuna, wiki ya pili kanuna, mwezi wa tatu tumelala usiku nikamsikia nakupenda. Niseme nisiseme? Nikajua kumbe kweli ziko mimba zinawachukia wanaume walioweka. Sasa kwa nini nimesema mfano huu? Kila tunapoenda kwenye maamuzi mazito, ukiona mpinzani amenuna wakati tunaamua maamuzi mazito yanayohusu nchi, jua tayari ameshatiwa mimba tayari. Na mimba za wapinzani hazichagui mwanaume au mwanamke, jua tayari. Tuwapime tusiwapime? Tuwapime tusiwapime? Nitawauliza swali, anayetaka serikali mbili anyooshe mkono. Anayetaka serikali mbili mikono juu. Oye! Mwenye mimba kabaki mmoja tu, ana mabaragashia yake kichwani. Sasa kazi tulionayo ni kuwanunulia ukwaju, kuwanunulia maembe ili wasiharibu mimba yetu. Tutengeneze katiba mpya ya serikali mbili, wakijifungua watatubusu tulikuwa wote. Asalamu alaikum. Nataka leo waandishi wa habari muwafahamishe Watanzania kwamba Wazanzibari wengi wanataka serikali mbili. Wanaotaka serikali mbili mikono juu. Mpaka kule. Mheshimiwa Katibu Mkuu, asante sana.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kutujalia, jana tulikuwa Pemba, leo tuko Unguja. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nitakuwa na machache sana, lakini kabla ya hapo kwanza niwaulize wanachama wa Chama cha Mapinduzi, serikali ngapi? Serikali ngapi? Usifanye hivi hivi ndio hao ukawa ufisadi hao. Hivi Bakari Makame, mtoto wa mzee Bakari Makame. Mheshimiwa Katibu Mkuu, niwaambie jamaa zangu, na hili nalirudia tena, siogopi, maana mimi ni mtoto wa kimapinduzi, na mtoto wa kimapinduzi haogopi. Nawaambia hivi jamaa zangu, tunataka serikali mbili, kwa sababu ndiyo serikali yenye umoja, utulivu, amani na mshikamano pamoja na maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mie nadhani sijui kama jamaa zangu wanajielewa. Hivyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, muungano huu unaotuletea manufaa katika nchi mbili hizi, maduka wanayo wao wanajitabaradi, biashara zote wanazo wao wanajitabaradi. Kule Tanzania bara wako 800,000 jamaa zangu, 800,000. Karibu watafikia asilimia ya Wazanzibari wote walioko hapa. Hayo si maajabu jamani? Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nasema hivi, ukiambiwa uchanganye na zako, lakini chonde chonde jamaa zangu, hasa wa Kipemba, mkiambiwa mujiambie yale mafao mnayoyapata kule Tanzania bara, nyie mnaotaka serikali tatu, hii ya tatu hapa inaweza ikapanga serikali yake, na serikali ikiwa ni serikali ndio ni serikali hiyo, hamwijui serikali. Inaweza ikasema Mzanzibari aje kwa pasipoti na loko huko ahamende kwao. Mimi haya nayazungumza, sizungumzi kwa utani. Kwa hivyo nakuombeni sana jamaa zangu, na mnasema hakuna maendeleo. Jamani, Mungu atupe nini tena sisi? Maendeleo ambayo kuna barabara zimetandikwa Unguja na Pemba, mpaka kwa kake imfika barabara. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hiyo, tena yenye utawala wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndo baba na mama hamchukii mwanawe. Kule tusingepeleka chochote. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninavyokuambia, kule Mtambwe kuna maji, kuna umeme, kuna barabara hiyo. Juzi Mheshimiwa Rais kaenda kafungua. Kuna kila kitu ambacho cha kumfanya mwananchi akapata maendeleo yake na jamii yake.